Vizuri, na tunaona vile ambavyo Mungu anatusaidia tangu tulipoanza kabisa kabisa. Tulisema faida ya ibada ni kuleta uponyaji na kufunguliwa mateso na matatizo juu ya watu wake. Kwa hiyo watu wanapokuwa katika ibada na watu wanapokuwa katika maisha ya kumhitaji Yesu, Bwana anaonekana katika mipango na matatizo aliyonayo wanadamu. Tuliona mtumishi wa Mungu mchungaji alielezea habari nyingi zenye msingi mzuri juu ya ibada hii, lakini tuliona mtumishi wa Mungu Benjamin alivyoeleza baadhi ya mambo muhimu katika ibada. Aliongelea mambo mawili katika sehemu hiyo. La kwanza ni kujitoa na la pili ni unyenyekevu. Tuliona mambo haya mtumishi wa Mungu aliyoyafafanua kwamba tunatakiwa kujitoa kabisa katika kutumikia Bwana na zaidi katika kumwomba Mungu, takiwa kujitoa. Lakini kujitoa hakutoshi, kunahitajika unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaomfanya Mungu awe karibu zaidi. Maana anapokuona umeshuka na kumhitaji yeye ili akupatie msaada, hapo ndipo tunaona Mungu anapata nafasi kubwa zaidi. Lakini pia jana baba mchungaji akaeleza habari ya njia kuu nne zinazokaribisha ibada. Tuliona namna ambavyo tulipata maelezo. Jambo la kwanza, lazima tumsifu Mungu. Kwa hiyo sifa katika Mungu zinavuta uwepo wa Mungu na Mungu anaendelea kufurahi, maana yeye hufurahia sifa na yeye huketi katika sifa, yeye anajidhihirisha katika sifa. Iko mifano mingi ambayo mtumishi wa Mungu jana alieleza, na la mwisho ambalo alilolieleza ambalo lilichukua nafasi kabisa kubwa ni kuomba katika kutaniko la maombi na katika kutaniko la sifa na katika kutaniko la aina yoyote, ndani yake kuna kiini ambacho kinaitwa maombi. Kwa hiyo kuna kuomba ndani ya ibada, ndio maana tunaomba, tunapeleka mahitaji yetu na tunazungumza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa na mahitaji.